Alafu mzigo wa ukweli yani. Hiyo liali mwanangu, sio mchina huyo mwanangu.
Ah, wewe huyo mchina huyo.
Wewe sio mchina mwanangu, hiyo liali mwanangu wewe.
Ah, wewe. Huyo mchina huyo.
Samahani, unatoka wapi unakwenda wapi?
Natoka home naelekea town.
Unaelekea town. Kwa hiyo ni mtoto wa town. Unakula town. Au sio? Mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Nakula town. Nalala town. Eh? Tumaneno jinsi nilivyo. Au sio? Sasa I love you so.
Sikiliza. Me?
Yeah.
Mimi sijakupenda.
Huh?
Sijakupenda. Nikuuliza kitu.
Ehe.
Hivi wewe jinsi ulivyo hivyo?
Ehe.
Unaweza ukawa mtu mzuri kama mimi?
Najipa sifa. Kwanza niangalie. Niko 50-50. Sasa ninashangaa mtoto wa kike unadaika na nini? Nipende nikupende.
Hizo sifa za kwangu, bado za kwako wewe. Mtoto mbaya, sijakupenda na wala huwezi kuwa na mimi. Kwa hiyo
mimi sina hadhi. Mimi sijavutika na wewe. Mama nakuendea kwa mganga. Ah! Hana hadhi na mimi. Hajavutiwa na mimi. Hivi mimi nakasirika. Kila mwanamke ninayempata ananizingua. Kila mwanamke ninayempa spermanta ananiletea tafash tafash. Haki ya Mungu, sijui
Kanisani.
Acha kuimba imba hapa nisikilize huko.
Sikiliza mama bwana. Nitoka huko nikusubiria huko kwa mlango ni kwenye.
Nataka walimwengu wasikie. Hapo hapo ulipo. Ninachotaka mimi.
Nasema nakusikiliza mimi. Nasema nimekuja na mwendo wa kidukwi na mwendo hapa wa heshima huo. Mpaka nimekuja hapa unielewe. Haya, nakusikiliza wewe tena.
Hivi Zimwi?
Nakusikiliza mama.
Mpenzi kujificha ficha hivi mpaka lini?
Ala. Nakwambia mapenzi ya kujificha ficha ndo mapenzi hayo. Sio mapenzi ambayo kila siku tunakuwa mambo tunaika hadharani bwana. Ma. Ala.
Ninachotaka mimi. Tafuta mshenga aende akatoe barua kwetu. Hivi siwezi, nimechoka.
Nakwambia ndiyo, mimi nakubali swala ambalo zungumza. Lakini mimi nataka swala kwanza tuli ili tunapoendeleza tuendeleze hivi hivi, tuendeleze hivi kuchapana chapana tu kwanza. Kuliko masuala kutoa toa na barua hayo. Sukari ndio kwambia sukari. Ukija kuchukulia nje hapa, sukari inakuwa sio tamu. Lakini kama sukari unachukulia ndani, sukari inapendeza bwana. Umeona?
Ninachotaka mimi, tafuta mshenga aende kwetu akanitolee barua.
Wewe unakasirika wewe tu, lakini nikizungumza swala hili wewe ukasirika hata kidogo. Umeona?
Sio swala la kawaida, nani asiyejua?
Wewe.
Nasema
Ngoja kwanza. Sitaki fujo ndani ya nyumba yangu. Nimekusikia muda mrefu.
sisi kodi tu.
Nasema vipi? Nimekusikia muda mrefu, sawa?
Nimekusikia.
Unapiga piga mikelele kama wewe ndo baba mwenye nyumba. Tumbo kama mkoba kinyozi una wazimu.
Sisi tunaongea mambo yetu hapo na wewe. Wewe inakuuma nini mpaka uje kuingilia swala hili?
Inaniuma. Kwa taarifa yako, mimi siwezi kuishi na wanaharamu humu ndani. Sawa?
Unataka kuishi nao jalana?
Una wazimu?
Ma, nasema tuendeleze mke wangu huyu anaanza kuingilia maisha yetu.
Wewe tangu unaishi na mtoto miaka 3 sasa hivi. Unapata tu raha duniani, unapata raha duniani. Ukuwa hutaki. What is this?
Huyu mke wangu masikia dia. Huyu anaona donge ambazo sisi tunapogonga gongana makosi hapa. Ndio anaona kitu kinamumwa yeye.
Alina hata aibu linaongea vitu vya ajabu ajabu, magozi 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 nini? Kichwa ka ugali.
Ma.
Kwa taifa yako, mimi ndo mshenga. Kijiji chote wananifahamu. Brother K ndo mshenga la duniani. Naomba lete pesa tuandike barua na problem, tupeleke kwa familia yake. Hajulikani mtoto kaolewa. Mweke heshima bwana.
Sasa
Sio unapata pata la duniani bila sababu za msingi.
nataka nizungumze swala.
Wege wewe.
Nasema sisi wote tuoe. Wote sisi tuoe, nataka nipai wewe ili majirani waelewe na kila kitu. Sisi wote tuoe. Nani ambaye anataka kumtongoza mwenzake akampa 2000 kesho atamsaidia?
Ah.
Ala.
Sasa kwa maana hiyo kama hutaki kuoa humu ndani, haki ya mama unahama huko. Nasemaje humu unahama?
Wewe nasema kwa soni.
Nini?
Ma, wewe bwana unataka kutania watu kweli wewe bwana.
Wewe utaoa wewe?
Mimi nitapanga mpaka Mungu akisema hapa leo.
Eh. Mama, kama hataki kuoa sawa? Achana naye. Huyo mtoto mzuri bwana. Mtoto unamelemeta kwa raha zako. Achana naye, utaolewa na wengine.
Yuko mpaka hapa sasa kama nasema kama ungekuwa Muislamu shenge motoni.
Anakupiga budo kwege.
Kwenye ndoa za watu unataka kuingiza fitina fitina. Za kipumbavu sisi watu tumependana bwana.
Hata ndo ndoa hii.
Sasa kumbe sisi wenyewe tumezoea tu kugongana gongana makofi tu hapa.
Hamna lolote.
Tunagongana gongana tu.
Usipotaka kuoa mimi nakuhamisha humu ndani.
Ma, hala, hala.
Nakwambia hivyo. Sio tukuishi na watu wana haramu humu ndani.
Ndo maana yake.
Wege hala, toa barua.
Ndo barua ni. Sabuni bado tunazitoa hizi. Barua tosha ambayo inatosha kabisa.
Kama hutaki unahama.
Niame kwa lipi? Hala. Dear, tell me. Let's go. Let's go. Sisi tumependana mabwege nyinyi. Baba wana nyumba huyu anataka kuchukua goma eti kujifanya kama Yesu mema. Barua anajua kuandika, kusoma anajua kusoma yule. Kusoma unajulia wapi kusoma? Ndio vza kubadilika badilika kama kitumbua bwana wewe. Domo la mamba hilo. Kila domo. Andateka hilo. Simba tao andateka. Simba kuyaba kaleo. Afu mwendo wa kidungwi.
Bwana mdogo vipi? Unalilia nini? Mawazo kibao. What is this?
Unajua vipi?
Hey. Sasa wewe what is this? Unakuwa umefiwa au what is this? Umepotelewa?
Sijui niseme kupenda kuna wenyewe. Sijui niseme vipi masikini ya Mungu. Yaani ninatamani kulia, ninatamani Kucheka. Hapa nilipo najionea moyo unaniuma. Aka
Ngoja ngoja kwanza. Wewe mdogo kwanza unaonekana wewe mdhaifu.
ha?
Haki ya mama, wewe ni mdhaifu katika mambo fulani wewe dogo wewe. Mdhaifu, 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 mdhaifu. Unapenda penda.
Umeona?
Mimi nikimwangalia mtu tu usoni tayari nishajua huyu mdhaifu.
Eh?
This is the truth.
Unakasa break.
I'm telling you I'm very serious, my friend.
Umeona?
I know, I know.
Yaani unajua vipi? Kwani najiuliza. Sijui nipende, sijui nisipende. Maana nilikuwa na mwanamke wa kwanza, nikakaa naye milisekondi nikachana naye.
Umeachana nayo, umeachika.
Nikakaa na mwanamke wa pili, nikakaa naye, nikaachana naye.
Wa pili huyo.
Watatu hivyo hivyo.
Umeachana nao.
Nimeachana naye. Sasa najiuliza tatizo nini mpaka wananikimbia?
Utakuwa umepungukiwa wewe na kizazi.
Ha?
Haki ya Mungu, wewe mambo fulani kidogo atakuwa amepungukiwa katika mambo ya uzazi. Haki ya mama. Unafikiri utani? Inabidi wewe sasa hivi nakushauri kama kaka yako, kama jirani yako. Tumia mkuyaji.
Ha?
Walai lazimu. Unacheka.
Ha?
Haya maisha bwana.
Kwani unajua vipi?
Unakimbilia sana kulala. Umefika na kufika tu unalala mapema. Kingine?
Kingine.
Ndio.
Nimekutana na 2x2. Nimekutana na turbo.
Super power hii.
Watu kaenda hewani. Mtoto pandikizi la mama.
Bado unapenda.
Ah?
Bado unapenda.
Wacha nipende. Maana kupenda kuna wenyewe.
Yaani kupenda ugonjwa.
Umeona?
Kila ukiachwa unapenda, kila ukiachwa.
Pandikizi la mama.
Ndio.
Nahitaji wewe uwe kama mshenga.
Hapo umefika. Mimi ndo mshenga wa kijiji. Kijiji kizima unajua Brother K balaa duniani. Nitakwenda kumwaga sera kama mgombea wa CCM.
Ah? Wacha.
Alai lazimu. Sera za ukweli. Haya, umemwona wapi wa binti?
Twende nikupeleke
Mguu kwa mguu.
face to face.
Ana kwa ana.
Jicho kwa jicho.
Let's go my friend.
Don't worry my friend.
Ngoja kwanza.
Eh.
Nataka nikumwagie sera mpaka mtoto akuelewe. Nakwambia mtoto katulia.
Eh?
Tajiri mkubwa.
Eh?
Ana akaunti kama 30.
Sasa nataka pale ukafagilie.
Wewe niachie mimi. Chini niachie mimi mdogo wangu. Leta jigo ndogo.
Eh.
Habari ndio hiyo. Mimi ndo mzee wa sera.
Yaani Mungu kaleta shani yake. Umemwona ile? Umeona kitu kile?
Ndio huyu.
Umeona mzigo ule? Hebu tathmini mwenyewe.
Yaani mtoto kama vile kamiminwa.
Umeona?
Yaani vile kama kashushwa. Wewe mtoto unaweza kulingoja yeye. Anaenda gengeni. Unajua kuchagua. Ngoja kwanza nunue vifaa vyake, akimaliza mimi nampa.
Au sio?
Ni mwache kwanza nunue vifaa.
Sasa mimi nakuaminia.
Usione wasiwasi mwanangu.
Mimi sitaki anione.
Uchune.
Face to face, jicho kwa jicho. Mimi nitumeni.
Sasa na poa mwanangu. Dada. Njoo. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Safi.
Unatokea wapi?
Nimetoka hapo gengeni kuchukua bidhaa nyumbani.
Ah, ameenda kununua mkaa.
Mkaa, nyanya, si unajua tena naenda kupika.
Ah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Baby.
Baby. Unaishi wapi?
Naishi huko bondeni.
Bondeni. Aha. Sasa kuna ndogo mmoja alikuwa anakuhitaji lakini achana naye.
Yupi huyo?
Kaa achana naye dogo mwenye upepo mchopo mchovu.
Mm.
Anashindia uji wa muhogo every day.
Mhm.
Hajifanya kwamba kuna mtoto mmoja nimemuona, hivi tu tunakuja nyumbani kwako mguu nyumbani kwako.
Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Mlamu Mwenyezi Mungu atukamatie tumekuona hapa hapa no problem. Kwanza tukae pembeni gani? Sasa yule dogo mtoto mzuri nampenda jimama fulani, naomba unipigie debe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo achana naye. Umeelewa eh?
Mhm.
Mimi naitwa Brother K na ndio mshenga wa hapa.
Bazake. Mhm.
Kijiji chote wanafahamu mimi ndio mshenga.
Mhm.
Achana naye bwana.
Mm.
Mimi nilivyokuona tu moyo wangu wote umepasuka.
Mm.
Moyo unadundia nje.
Mhm.
Ushakuona moyo unadundia nje? Mtoto umeumbika.
Mwenzangu. Mhm.
Na vidolidoli vyako ulivyosuka mwenzangu mimi nimeacha hoi.
Wewe, niambie.
Nitakutelekezea kila kitu ninachokipenda mpenzi wangu.
Mhm.
Sogea kwanza kwa hivi. Usije ukaungua bure na najua. Umeona eh?
Mhm.
Kwa hiyo umenielewa mpenzi wangu. Yule kidogo achana naye.
Nimekuelewa.
Wewe dili na mimi. Wewe dili tu na Brother K.
Kwa hiyo ushenga tena umekufa.
Ah, ushenga yule dogo achana naye. Mimi nina hela bwana.
Mm.
Wewe achana naye kabisa.
Alafu yani unajiangalia kwenye kioo.
Sijajiona bado.
Ah, we mzuri, handsome wa nguvu yani.
Umeniona? Ha!
Eh.
Bonge la zali.
Yaani ungenitaka wewe, mimi ningekubali, lakini yule hata sitaki.
Eh. Umeona eh?
Ndio.
Japo hujamuona kwa sura.
Japo sijamuona lakini simtaki.
Sasa sikiza, hebu nipe namba zako za simu.
Mwaga simu.
Nipe contact yako.
Aya, andika.
Mimi ndo Kingwendu bwana, unaona tu hapa.
0782
07
82 20 20 20
82 triple. Bwana, mbona unaenda rudia tena kwanza?
20 20 20.
20 20 20.
Namba nzuri rahisi.
Zile namba mheshimiwa hii.
Ah, wapi mwenye ukipiga tu bebi napokea.
Shauri lako. Baby, basi wewe no problem.
Yeah. Haya.
Wewe nenda nyumbani, mimi nitakupigia baadaye, sawa?
Haya bwana, kwa heri.
Okay, no problem.
Haya, usijali.
Haya baby.
Bye.
Ha, baby. Hey. Mama yangu. Ai. Yaani mie tena ndo hey, bwana eh. Yaani ndo mie tena mshenga nikampigia debe yule mweu afaidi yeye. Mimi niambulie macho kuona. Ai! Mtoto kaumbika. Mpaka moyo unadundia pembeni. Lazima mzee ni fight. Nipate la duniani na nitampigia simu leo hii so kesho la nini? Midabidi nikiachana na ubwege tu namchapia simu. Baby, I love you. Hello hello. Ngoja nikapeleke jibu kwa bwege yule. Mwanangu nimemwaga sela.
We, ay. Mtu nani?
Haki ya Mungu nimemwaga sela.
Wacha we.
Wacha nimwage sela. Kama mgombea. Sela kajielewa.
Anasemaje mtoto?
Mtoto katulia. Kwanza nikamuuliza, what your name? Jina lako nani? Akaniambia naitwa Baby. Kona ha! Mtoto baby.
Baby girl.
Jina la kitoto baby girl.
Baby girl. Aya.
Basi nikamwaga sera. Yuko mdogo wangu amekumisi, amekupenda, anaendesha ndege pilot. UK da, UK da. Mtoto kalainika. Hey, unasema kweli? Kaambia I love you.
Ah?
Aya. Mwanangu umeopoa. Bado kwenda kuandika barua tupeleke kwa wazazi wake.
Wacha we. Mantasha.
Mpaka nyumbani kwake kanielekeza, anaishi bondeni.
Mpaka kwake. Nakuaminia kaka.
Umeona mwanangu?
Umeona?
Let's go.
Ile 4 to 4.
Anga mchana nyie. Nyie wewe ni. Hamwezi kuniwekea nuksi nyie wewe tu wakubwa. Na bado hiki kibanda cha uani tu nitajenga ghorofa. Wewe wakubwa nyinyi. Mna kunitia nuksi. Na mtanguka kifafa sasa hivi wakubwa. Pumbavu. Wewe.
Mama K. Njoo mpenzi wangu. Kwani nimekaje nimekubana sana?
Sana tu.
Kweli?
Sana. Nacheleka toka.
Mtaa unawambea huu.
Sana.
Eh bwana. Ndio maana nakupeleka taratibu kuna piga piga chabo.
Ndio uangalie basi, mimi naogopa manundu.
Maana ile mipaka ya jani, mipaka ile we na wasiwasi. Sijui washajua mimi nimeingiza chumba cha watu humu ndani.
Wivu tu huo.
Lazima niwe na wasiwasi.
Wala usijali.
Maana kijiji hiki mwenzangu balaa. Wanaweza wakanistukia pale nimeingiza ngoma ya mtu na kula madavudavu.
Tatizo wao wivu.
Nenda sasa. Choo kile pale. Kwa raha zako my dear. Taratibu nenda, mimi napiga piga chabo kwa raha zangu kwani.
Ndio nilinde sasa.
Ndo nalinda mwenzangu. Ai. Bila kulinda mwenzangu si itakuwa balaa. Kashindwa kulinda mwenzangu. Nitalinda mimi nitaweza. Eti nilinde. Mwenzangu kachemka napata medavudavu kwa raha zangu. Si wana kijiji wamejua. Ni mipaka gani mchana mchana kwe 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 kwe.
Wewe vipi, mbona unaonekana uko mnyonge mnyonge sana?
Sio mnyonge rafiki yangu, yani maisha rafiki yangu haya mimi naona kama nimepigwa na bumbuazi yani, sio kuna sababu aina yoyote.
Maisha.
Yes.
Wewe una matatizo gani?
Matatizo lazima tutakuwa nayo kwa sababu mimi si binadamu. Hata wewe vile vile lazima utakuwa na matatizo. Yale matatizo hayo hakuna mtu yote ataweza kunisaidia kwangu mimi mwenyewe. Na bora niyamalize mimi mwenyewe tu.
Bora uyamalize wewe mwenyewe.
Naam.
Mbona unaonekana kama dogo, ongea kinachoeleweka tukuelewe. Umemwona?
Umemwona wapi?
Una uhakika? Ah, twendeni.
Mwenzangu mke wa mtu sumu. Usipoangalia unanyonywa macho bila sababu. Mbona ulikuwa kimya vipi? Ndo haja kubwa ni starehe.
Starehe, kila mtu starehe yake.
Unajua eh? Ulikuwa unatabasamu kwa raha zako.
Ah.
Huku unaanza maisha.
Ndo maana yake.
Mashambenga ataona mke wa mtu balaa.
Tuende zetu.
Let's go. Ha! Haki ya Mungu balaa duniani. Kapata duniani kwa raha.
Najua kama mwanamke wa mtu sumu.
Ha.
Hiyo nalijua kama mwanamke wa mtu sumu.
Kwani what is this? Ha, baba.
Wewe unacholingia wewe ni nyumba, unacholingia wewe ni nini?
Mimi nacholingia wanaume niliokuwa nao.
Wewe.
Siingii nyumba wala nini.
Wewe si mshenga?
Mimi mshenga.
Inakuwaje unakuwa na mke wewe?
Akasema huyu mke sio wa mtu. Unaona tena nimemleta hapo.
Asa mimi nashikwa na hasira ujue.
Niuma. Mimi naomba mnisamehe.
Hakuna cha kusamehe.
Akusamehe nani?
Naomba mnisamehe jamani.
Sikiliza kwanza. Wewe mzee wewe, mzee wewe.
Bora basi wewe.
Tutakutoa roho yako.
Wewe.
Wabaya.
Chukua mke wako tuondoke. Wewe.
Ushazoea wewe. Uchapa baba sisi bora basi wewe.
Na hili banda lako unalocholingia nacho unaweza tukakutia moto lenyewe.
Bora basi wabaya wewe. Uchapa wewe. Bora basi wabashabi wewe. Wabaya.
Nisameheni.
Wanakuonea. Wanakuonea.
Konea kweli kweli.
Yanakuhusu?
Mimi hapa juzi juzi tumekuja kunipa maneno hapa nyumbani hapa. Oh, zimu nataka mma, nataka uoe si mtoto.
Ngoja kwanza, nachokuuliza kitu kimoja.
Ala.
Yanakuhusu?
Yananihusu.
Pilipili anakula mtu mwingine, wewe nakuwasha nini?
Nikienda sawa ndio inaniwacha.
Samahani nakwambia, usipende kuniingilia masuala yangu, sawa? Usipende kuniingilia zimu zimu.
Wewe inakuuma nini mpaka uchukue wanawake wa watu? Unaingiza ndani lako. Nilifikiri na wewe umeoa. Kumbe mwanamke wenyewe wako wawizi huyu.
Ah, kashfa.
Alafu unaambia mke wangu ndio cha kufanya muoane.
Hiyo kashfa.
Kumbe mwenyewe kuoja umejenga nyumba lakini kuoja oa. Na wewe ndio mkubwa mwenyewe hapa.
Kashfa hiyo.
Ala.
Hiyo kashfa hiyo.
Ngoja kwanza nimuite baby. Baby! Oh madam, tell me, tell me.
Hata hivi
Tell me.
Wait.
sasa wewe nia wako wa nini? Umbea huna lolote.
Umeona? Umeona swala ambalo kwa anatuambia yeye sisi tuoane sijui na nini. Leo amefumaniwa hapa hapa.
Zimu, naomba tuheshimiane, sawa?
Mimi na wewe.
Wewe kama umeona balaa duniani, si umeona wewe? Unachomuita mkeo nasi umbea kitu gani? Kubwa zima jana mmezima nitatombea liangalie kwanza.
Nasema hili swala hili.
Nenda zako huko.
Nakwambia wewe ndio mshenga wa hapa mtaani lakini nakwambia.
Na bado na mimi nitaenda kwa wazazi wake na ufumaniwe kama nilivyofumaniwa mimi.
Ma.
Haki ya mama nakwambia.
Sisi tunafahamika.
Ufahamike na nani?
Ma.
Kila siku naitwa kule wewe ndio unakata na nitaleta kila kitu, babake mzazi na mamake na kakake. Kakake bouncer na utaona.
Wewe nakuma.
Utafumaniwa kama nilivyofumaniwa. Na ipo siku na nitamchota.
Mtoto wa umetekenyeka, umetekenyeka.
Wewe na nitamteka. Nenda kibwendu wewe. Una lolote wewe.
Umma, nasema swala hili uko nyumbani kwako kama mashiko namna hii. Ananiona huyo.
Nimwe.
Eh?
Naomba heshima iwepo.
Nasema heshima.
Nakwambia heshima naomba iwepo.
Heshima ndio.
Nitakutoa baruti kichupi mkononi humu.
Ma.
Nakwambia hii nyumba sio yako juu.
Kumbe nani? Nyumba ya kwako mbona umefumaniwa?
Usiniletee masuala mitaani huko. Nakwambia tuheshimiane. Tuheshimiane.
Ana, taniua bwana.
Wewe.
Huyu kumbe anaona kama ndio, lakini sio kwa kiivo.
Mtoto unaombea ombea.
Sasa utachukua na haki za watu. Mwambie usizani kama ninakuogopa mimi.
Bwana njoo tuelewane lakini. Samahani kwanza.
Tuende namna hii.
Sisi wanaume sisi. Hili leo imenikuta mie. Lakini sasa usitangaze kama mtaani sasa, oh, Kingwendu kwa famanio hii noma ndugu yangu.
Hilo ndio neno ambalo
Umeona hii?
Na wewe nakula madafu yangu mpaka mwisho.
kuniambia mimi.
Umeona eh?
Mimi nachapa tena mtoto nakwambia nampa vitu.
Kwanza umeona kitu kile?
Kumbe umeangalia mwanzo mwisho.
Lakini tumewahi.
Ngoja kwanza. Kumbe umeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Nakwambia mimi niko ndani lakini
Mwanangu mtoto anaweza. Awe usiongee.
mimi nakwambia mtoto peko kwenda kuganda kuoa, ananing'aniza kuoa. Miuno bwana mpeleka peleka ya Kizanzibar.
Awe matusi hayo kwenda huko. Wewe mwenye.
Haya bwana.
Wewe mwenye sana wewe.
Haya bwana.
Bwana pa.
Haya bwana.
Makubwa.
Eh.
Siri yako bwana.
Anana.
Kaka vipi?
Huh?
Nani amekuelekeza nyumbani?
Unajua vipi? Mtaka cha uvunguni sharti uiname. Umeona? Na haba na haba ni hababa. Na unaambiwa vipi siku zote? Mtafuta achoki. Umeelewa?
Nakusikiliza.
Na mvunia juani siku zote uliye kivulini. Sasa ndio maana mimi nipo hapa. Mtoto, kwani hutaki kunielewa?
Ukunielewa nilipokuambia? Ukunielewa? Nilikuambia sikutaki. Umetuma mshenga, umewatuma watu wako. Nimekwambia hivi sikutaki. Na nikiingia ndani nikitoka nisikukute umekaa hapo nje.
Kwenda kuna wenyewe. Mimi nina kasoro gani? Maana sipendi mimi.
Haya tena. Imekuwaje kuwaje mpaka kulialia tena bila kuwa na msimamo?
Sit down. Sit down.
Lazima kizungu siku hizi bwana. Kiingereza tunaelewa elewa siku moja moja. Lazima kidogo na mimi niweze kutulia nisikilize maneno ambayo uliokuwa nayo hayo.
Unajua vipi? Kama mtaka cha uvunguni sharti ya iname, mimi nimeshainama.
Ndo maana yake. Ndo maana yake. Na siku hizi kuna mambo bila kuinama. Tukatafuta ujichi tu wote, ukaingiza funguni na ukatoa, ukachukua mpira ukampa mtoto akachezea.
Umeona?
Ma.
Unajua vipi? Kama hii mtaka cha uvunguni sharti ya iname, mimi nimeshainama.
Ndo maana ndio
Sasa nimpe nini mpaka nielewe?
mimi nasema mwanamke.
Kama ni vijiti tayari nimeshapewa. Na kama kuchanjiwa tayari nimeshachanjiwa. Lakini nashanga.
Sasa mimi nataka nikwambie swala moja bwana. Watoto bwana sio kusema labda wa Kimakonde, wala sio kusema mtoto wa Tanga, mtoto Mwingereza huyo. Huyo Mwingereza bwana. Kwa Ujerumani huyo. Nasema huyo kwa Ujerumani watabiriki mpaka uangalie pweza. Pweza unakuwa hawa wawili. Mmoja kama ukinuka basi ujue umekubaliwa. Ukiona mmoja amekaa ngoma draw, basi ujue moja kwa moja ngoma ngumu hiyo. Hiyo lazima uwe na chicken party watu kama sisi wakubwa tunaojua kulelewa, tunalelewa.
Mwanangu unanipa freestyle, mwanangu unanipa vesi. Kwa maana hiyo, yani pweza akiwa msali juu, ina maana ninakubaliwa.
Umekubaliwa.
Kaka, mimi mchuzi wa pweza ninagonga daira everything, nagonga mchuzi wa pweza, nagonga kachori, nagonga kila kitu.
Ah.
Tena ninagonga mchuzi wa pweza uliotoka baharini sasa hivi.
Hala.
Mamangu mwanamke Elizabeth Uingereza. I can't believe my dog.
Hala. Hala.
Sasa nataka unipe kitchen party.
Na mimi nataka nikupe kichwa kinipate cha kiume bwana.
Umeona?
Nasema cha kike kike na kwa kinatengeneza gombea. Wanaambia akina mama waende kuchuna chuna, akina baba wachune chunike.
Eh?
Mimi nataka nikupe cha kinipati cha utu uzima na cha kiume ume bwana.
Umeona?
Tukiongelea hapo tutaonekana wambea.
Eh?
Tutafute sehemu ambayo ya kuongelea.
Unanipa kitchen party.
Hala.
Roho inapenda.
Ma. Nakwambia utajisikia mwenye utamu.
Wa la.
Uba. Utajisikia mwenye utamu.
Haki ya Mungu.
Huyu bange bange kusumbua wewe. Ma.
Mama, haki ni shinda kwa mara ya pili. Kwenda ukalipe kitchen party.
Mama. Sasa sijui tutafute sehemu ambayo ya kupumzika. Tukikaa hapo tuonekana kama labda nukusi nukusi tunakuja kupiga tu makelele. Kama tunakwenda huku twende, kama tunakwenda huko twende.
Ninasema vipi? Sasa hivi ninakuachia wewe. Kama ni minyota yote ninakupa.
Kamata hilo mwendo wa kiduku kama kawaida.
Ah?
Hala, wezere hilo. Wezere! Tunateli mimi. Mwendo wa kiduku hivi. Unaondoka mwendo wa kiduku. Watu waga. Lakini kwa siku kidogo maneno manoma kwa sababu tukiongea watu wengine kwa gombea kusikiliza wanawake na wao vile vile wanakuwa wanaweza vile vile. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana nina rafiki yangu na urefu wenu mnaendana na kila kitu. Sasa kidogo amekuwa na salani kwa msafara mmoja kwenda kwa mama Mandala kule. Tunasubiri hapa, tunakuja kupeana peana maneno. Huyu nakwambia anatafuta mwanamke leo kesho bwana.
Lakini kakaangu, huyo mtu kweli atanifaa? Maanake mimi nimechoka, yani nimechoka, nimechoka, nimechoka jamani, nateseka mimi. Nataka mwanaume ambaye yani nitaishi naye kwa raha, yani nitaishi naye mimi, yani kama mume wangu, yani tuoane mimi tuishi naye.
Ala! Ala! Nakwambia huyo katika swala zima la kulelewa.
Ndio
Nakwambia huyo atakusaidia tena, atakulea.
kweli, ndio nataka, yani mimi nataka nitulie, yani nikae ndani nitulie.
Unajua kulelewa? Nataka nikuulize swali hilo nijibu.
Ndio.
Wewe kabila gani? Tanga?
Mimi mtu wa Tanga babu.
Sasa ninakwambia huyo ndo anapenda kwamba mambo ya kule visosi.
Wa ukweli huyo mwanaume wa ukweli?
Nakwambia napenda kuwekwa kwenye kisosi.
Ah, basi jamani nitafurahi. No.
Tatizo lenu nyinyi mnafuata mabwana ambao wakishakunywa kunywa pombe zao hizo. Basi wakienda kukamua gari, wanakamua pikipiki, wanakamua. Akija kutamia pikipiki inakufa. Pikipiki ya Kichina hiyo.
Yuko wapi sasa huyo mwanaume mwenyewe yuko wapi?
Nasema utulie sasa.
Ai.
Mwenyewe.
Yeah. Mashallah, mashallah.
Mashallah, mashallah. Ehe.
Ehe.
Umeona bwana, kama kawaida bwana.
Niambie. Hauzi.
Ehe.
Dada mambo.
Safi.
Bwana ndo swala ambalo kwanza nataka nikugei. Bwana dada bwana. Mtu ambaye tuko tunazungumzia, tuliko tunaika naudi ili aje hapa. Ndio huyu hapa. Ehe.
Mama, yani wewe kuongea kote kule ndo mwanaume mwenyewe ndo huyu.
Kwani iko nusu?
Yaani mwanaume mwenyewe ndo huyu kukwambia maneno yote kwamba mimi nataka mwanaume wa kuishi naye, nataka mwanaume wa kunipa mimi raha, ndo mwanaume mwenyewe ndo huyu. Hii level hii. Mama. Nyo, siwezi nikaa na mtu kama huyu. Hebu kwanza muangalie juu chini. Huyu wa wapi huyu? Mama, siwezi nikawa na mwanaume kama huyu hata siku moja. Natafuta mwanaume wa kuishi naye, lakini siwezi nikawa na kinyago kama hiki. Siwezi nikawa na mwanaume kama huyu. Kama ni kukosa mwanaume, bora nikose mwanaume, lakini siwezi nikawa na kitu kama hiki. Kaka, kama mwanaume mwenyewe ndo huyu, kwa heri.
Sasa mimi tunamalizana vipi hapa? Ona kazi. Nakwambia nimeweka maneno, tena nakwambia maneno. Nimepiga maneno sio kusema maneno ya kitoto. Mimi tu kwanza kwa sasa hivi kwanza ushauri ambao nataka nikwambie baba. Umesikia baba? Ushauri ambao nataka nikwambie.
Unajua vipi? Kabla haijashauri. Kama ni kuhangaika nimeshahangaika sana.
Nakwambia umehangaika.
Nimekwenda mpaka Tanga kwa nguvu mali.
Ah?
Akanisafisha. Lakini wapi? Nina gundu gani mie?
Nguvu mali nakwambia alitekenywa. Alitekenywa na manyaunyau akatulia kimya. Akabaki kutulia tu. Nakwambia sasa nataka nikupe huo tuachane nao kwanza. Nataka nikupe ushauri ambao hadi utakufa kwako utauelewa tu hapo. Umenielewa? Ehe. Ushauri ambao nikwambia hapa, nataka uingie mkataba na viwanda vya sabuni hapo vilikuwa Dar es Salaam mpaka Kenya, uingie navyo mkataba ambapo wewe muda wote tu sabuni keti mbili tatu unaingia nazo chooni tu. Unamaliza haja zako zote hizo. Una kimavi wewe. Ala.
Yaani nimetembea. Hakuna ushauri ulionipa. Yaani uko very bogus, very poor kama wa kwako.
Ah?
Yaani niingie mkataba na viwanda vya sabuni.
Nakwambia unaingia mkataba na viwanda vya sabuni vya Tanzania hapa. Vikipiga tilipa basi vinakweta sabuni tu. Naona kamua. Hawa kina mama watakuharibu akili hao.
Sasa nasema vipi?
Aha.
Nasema vipi ndugu yangu?
Nakusikiliza.
Kupenda mimi basi.
Ah?
Sipendi tena.
Kwa sababu ya nini?
Na sina mpango wa kupenda.
Kama unapunguza ngoma.
Na?
Unapunguza, unakata.
Naenda kujiua.
Unakata kabisa. Kweli kazi anayo bwana. Mimi nakwambia vipi? Mimi bada wazangu kali watoto kama wale mimi. Kwanza najua kulea. Ndio maana mtu unaweza kuwa mrefu, umekuwa mfupi, lakini sisi ni watu wa malafu dafu, waweza kubadilika badilika kama kitumbua vile. Na noma, umeona tu nakutaka wewe simu, sauti za mama, sauti za kidigo zile. Simu inatakutaka wewe. Nakutaka na mimi sitaki. Mimi level ya juu. Anataka level ya juu hilo. Mabwege jiji. Level ya juu. Mtoto analia. Bado kidogo nimwambie bwana, nenda kakoge maji afu rudi, na angeenda kukoga na vile angerudi. Sio mnakuta kuta videmu tu visokuwa na msimamo mimi. Mabwege jiji. Alafu ananipenda hivyo eti Zimwe nakupenda. Bwege mimi ananipenda. Mtu malavuda mdomo la mamba, bongi la domo. Zimu zima taa, na zima taa mabwege. Alafu mwendo wa kiduku. Mabwege mbona mwendo kidogo huyo? Na malavu damu. Hapati demu.
Ni mkono je, mambo ya kunifuatilia fuatilia sipendi. Msijione mmesimama wanawake wenyewe mbamba kama stiki za pulu.
Babu wanawake vipo tabo babu, tafadhali.
Una kipotabo gani wewe mwanamke kama namba moja?
Babu, wewe je?
Hata mimi ninakushinda, nimevimba mbele na nyuma.
Hebu angalia shape yangu.
Ah? Wewe wewe kidogo akasema kwamba bafanya naye kwala.
Umeiona?
Umekubali, umekubali.
Una lolote? Babu, hapa hii ngoma nzito huwezi.
Umekubali? Toto white.
Kwa hiyo mnasemaje?
Babu, achana na kinyago hiki babu, hauna haja kuongea na sisi. Kwaheri. Umefulia babu.
Nani kafulia?
Kwa raha zetu.
Mmefulia nyinyi wanawake. Kwanza mjui hata kumechisha, wao umevaa juu redi chini.
Nakwambia umetulia wewe, una jipya.
Hata kutingisha mjui. Wanawake mmekondeana kama stiki za kuchokolea meno. Yeye. Eti nyenye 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 nyenye. Mabwege nyie. Mama samani sana.
Bila samani mwanangu.
Nimekuja nipate ushauri.
Sawa mwanangu.
Mimi unavyoniona mwanao, sina mwanamke mie. Nikiishi na mwanamke, mwanamke ananiacha. Nimepata ushauri wa kila rika. Imefikia hatua nimeweka mpaka bed party. Nimeweka kitchen party kwa raha zangu ili kisa na mkasa niwe na mwanamke, lakini wanawake wote wananikataa.
Yo. Pole mwanangu.
Sasa nimekuja kwako unipe ushauri mama yangu.
Sasa mwanangu, ninachokwambia usiendelee mengi. Madhali umeamua kuja hapa kwa mama yako, matatizo yako yatakuwa yamekwisha.
Hapo.
Ushauri wangu mwanangu, kwanza ninachokwambia usione wanaume wote wanaotembea barabarani ukaona labda wote wako sawa. Ila sasa ninachokwambia mwanangu, madhali umekuja hapa, shida yako wewe si mke. Kweli?
Swada. Hadi nasema vipi mama? Kama nitapata mke, wallahi nitashukuru. Kwa sababu kama kusheki na sheki kwa raha zangu. Na kama kusmile na smile kwa raha zangu. Tatizo sijui. Kwa hiyo mama, nimekuja kwako unipe raha.
Kweli?
Swada.
Sasa ninachokushauri hapa, yupo msichana. Huyo msichana kweli anapenda mambo ya ujana, lakini kama kweli una nia ya kuoa, naona atakukubali.
Kwa hiyo nia na makusudi ili mradi uwe na mwanamke utangaze nia.
Utangaze nia sana.
Kama kiongozi, kama mheshimiwa, kama mbunju.
Hivyo hivyo
Sasa ninasema vipi? Mimi nimekuja kivingine. Naoa.
unaoa eh?
Naoa mama kwa raha zangu.
Sawa baba,
Kama ni kusheki nimeshasheki. Kama kusmile nishasmile sana. Hey. Mama, maneno haya. Hiyo pesa utamtafuta mwandi nani? Hiyo pesa hiyo utamtafuta mwandika barua. Hiyo pesa hiyo utamtafuta mshenga hiyo. Sawa? Umenielewa mama?
nimekuelewa.
Na kama ikiwezekana hata leo hii nio.
Nakwambiaje mwanangu, kwa pesa hii shaka ondoa jiko umepata baba, jiko umepata mwanangu.
Wacha. Alhamdulillah.
Na wale wote waliokuwa wanakukataa, mimi nasema roho zitawauma.
Alhamdulillah, nasema vipi sasa hivi nitatulia.
Maana hilo jiko, jiko mwanangu, jiko
Swadakti. Hawajachakachua.
bado.
Hawajamchakachua.
Niamini mie mama,
Hata kama akimchakachua kwa raha zangu nitatulia naye.
tatulia
Sina shaka, sina papala mtoto wa familia ya Chaduma.
hivyo hivyo.
Nimetulia tuli kama pishi la mchele. Kwa raha zangu nitajimwaga, nitajishembendua.
Sawa baba, utajishebedua baba.
Na siku ya harusi yangu nitaomba sana.
Juma.
Mimi
Sikuandika mwenyewe.
hamna, sio hivyo. Yaani mimi kila siku yani nakaa naye tunakaa naye lakini kuja kutolea barua hataki. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka bwana.
Unatia mkosi familia yetu. Unatia nuksi.
Sio hivyo kaka.
Unatia nuksi. Unata maana wewe. Hata maana una. Nenda ndani. Nasemaje? Utakaa hapo utakula kila kitu.
Haya, hadi hadi. Nasema hadi bwana. Hadi hadi bwana.
Nani?
Bwana huyu.
Umejileta mwenyewe.
Kama shemeji huyu bwana. Huyu shemeji bwana. Haya bwana, karibu bwana. Napenda swali, karibu mie bwana. Karibu tena huku bwana, usikupe taarifa mbaya huko bwana.
Nakusikiliza, unasemaje?
Umesikia bwana? Nasema kwanza dia amefika.
Wewe una wazimu?
Nasema nauliza barafu damu amefika huyo.
Hayupo. Hajafika.
Sasa ninyi mtoto mpaka anakuja hapo joko moja. Hivi umuelewe kama mtoto kumuuliza maswali.
Hajafika.
Sasa
Watabala
unachanganywa.
na utamegwa. Na kumega.
Huyu mpumbavu kweli.
Watabala na kumega sasa hivi.
Nakutekenya. Mimi shemeji yangu nitakutekenya. Unaona kama watu wapumbavu hapa eh? Mtoto umeweka wapi bwana huyo bwana?
Sepa. Hayupo ndani.
Nasema nimekuja kumfuata yeye huyo bwana.
Una uhakika yupo?
Nasema sio mimi ameniaga nyumbani amekuja hapa hapa.
Umemfanya nini?
Ameniaga alisema sio pia kusema. Ananiforce mimi kutaka kumuoa kwa nguvu nguvu ndio mbona mtoto force kuoa kwa nguvu nguvu mama.
Kumbe sababu unajua.
Mtoto mbona force kutaka kuoa nguvu nguvu. Una force nyiko na nguvu. Sasa nitazame ngoma yenyewe kwanza.
Umempiga pedeli mara ngapi? Umempiga mara ngapi pedeli?
Nasema nimegonga gonga bwana. Nimegonga gonga, nimegonga gonga.
Hapa demu hamna. Hapa demu hapa hamna.
Nimetekenya.
Na upati sepa.
Unasema?
Hapa hayupo. Hapa hayupo.
Unasemaje?
Unaanza matusi.
Yaani
Wewe unamtekenya dadangu mimi. Sepa.
sasa wewe inakuuma nini?
Watu wengine bwana. Najua nikimtesa DX yule. Nikimtesa DX. Kama DX. Nikutetee. Nikutetee.
Hadi jamani. Nasema mimi huyu mwenye mahaba bwana. Hapa kuna mwingine zaidi ya mimi. Mwenye mahaba, mwenye asmini. Unaona mimi?
Haya, nini kilichokule kwa?
Tuachane Na mambo ambayo ya nyuma nyuma yetu achane bwana. Umeona tuje na mambo ya sasa hivi. Mambo ya nyuma nyuma tena uyaache kabisa. Unajua unanikumbusha nyuma mimi, lakini nyuma nataka tuyaache. Tugange sasa hivi bwana. Ndio vitu tunataka mimi bwana. Umeona bwana?
Sawa, tumekaa wote kipindi cha nyuma, unasemaje? Ongea shida iliyokuleta. Sasa hivi mimi sikutaki tena. Yaani sikutaki kabisa, ondoka ondoka kabisa.
Sasa wewe unikatae kwa lipi? Eh? Mimi unikatae kwa lipi bwana? Pako nimekuja masuala ya kuoa sasa, kama nimekuja kuchezea tu sasa hivi nimekuja kuchezea chezea. Sikuja kuchezea bwana. Nimekuja moja kwa moja. Kama unataka nioe, basi nioe moja kwa moja. Na kama unataka barua, basi barua nitoe sasa hivi. Ndio vitu ninakuja na mimi bwana. Haya, huyu bwana vudavu.
Sikiza kwambie, umeshachelewa na sasa hivi nina bwana wangu yuko ndani ameshanitolea barua na kila kitu.
Nasema ukiweza kusema swala barua kuna tatu mwingine. Hata barua za shule za maombi na kwa hivyo hivyo. Anaomba lakini unaweza ukakataa vile vile. Mwenye vitu vyangu, mtoto wa Zanzibar au mtoto wa kule kule nasema Mombasa au mtoto huko huko Pemba huko. Nikaja nikawa na kura. Umenizoesha. Nasema kila nikijaribu mwingine ndani huko.
Umechelewa.
Kila nikijaribu mwingine nakwambia anashindwa. Anashindwa vijana. Nakwambia bwana, ninavyokuambia bwana. Anashindwa. Ushanizoesha kipindi cha nyuma. Unavyo wapumbavu wapumbavu. Sasa huyu nani tena?
Huyu nimekwambia mpenzi wangu.
Mbona kama Mjaluo hajaluo Kiliama? Huyu si Ngiliama, huyu Mjaluo huyu. Huyu si mfuga kuku huyu wa Kitunda huyu. Huyu mfuga kuku wa Kitunda bwana. Umemwona huyu?
Yaani
Nasema huyu mfuga kuku wa Kitunda huyo.
mimi mfuga kuku wa Kitunda.
Na kazi nimempa mwenyewe huyu.
Mimi mfuga kuku wa Kitunda.
Wewe mfuga kuku wa Kitunda bwana tena. Juzi juzi mpaka Kenya umekwenda wewe Mjaluo tena hadi wa Kenya bwana. Nyimbo za kina Obama unaona cheza wewe ndugu yake Obama bwana.
Mimi sasa ninasema vipi?
Wewe
Ulinifundisha wewe kitchen party.
habari ndio hiyo bwana.
Ulinifundisha wewe bed party.
Ah?
Na mpaka ukanishauri niingie mkataba na viwanja vya sabuni. Lakini ninasema vipi, nakushukuru sana kwa ushauri. Ilifikia hatua nimekata tamaa kwa mwanamke. Sasa nimefika.
Sasa umeamua kula hapa hapa tena umeamua kula kula vipi tena? Umeamua kula hapa hapa kwa sababu shemeji yako huyo. Kumbavu kweli ufike hapa toto dia wangu.
Ha?
Huyo dia wangu bwana.
Yako.
Sasa unakuja kwa kuja hapa. Huyu mkumbavu kweli. Sasa hujui kama unapakata bakata magonjwa.
Ha?
Mimi na ngoma. Ha? Mimi nakwambia nina ngoma bwana. Kama huyo bwana.
Una ngoma?
Mimi na ngoma bwana.
Una ngoma?
Mimi na ngoma bwana.
Sasa kama ni ngoma, ngoma hiyo ngoma gani? Mdundiko? Ngoma ya mdubange au sindimba?
Sasa lilo nikicheza bwana. Bora hilo nikicheza bwana. Mimi na ngoma. Vijana mimi na ngoma. Sasa kama anaweza kula lakini mimi na ngoma. Mbona navunia kama boko miboko. Kula uone kazi bwana. Tena unakufa huko unajiona bwana. Siku hizi haufi kama unakuwa na ugonjwa ule. Haufi kama unavyojua wewe bwana.
Eh?
Unaanguka tu ti.